Bwana Cholo, upande wa pili, kwa maana upande wa watani zenu Young Africans wanawalalamikieni nyinyi kwamba mnawaingilia kwenye maamuzi yao, mnaonekana nyinyi mnashindikiza Bwana Clement Mzize aweze kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Wanasema nyinyi wala hamuhusiki na yule mchezaji, kwa nyinyi mnaingilia ingilia maamuzi ya watu wengine. Kulikoni bwana Cholo, shabiki wa Simba, kulikoni katika hili?
Unajua Clement Mzize ni Mtanzania. Linapotokea swala la mchezaji anatakiwa kwenda taifa lingine ambalo mpira wake umeadvance kuliko sisi hapo tunaacha ushabiki, tunakaa kama taifa. Umeshanielewa? Kwenye sakata la Mzize sisi tumekaa kama, mbona hatujalalamika, hatujashinikiza kwa Aziz Ki? Sasa alikuwa anaondoka sijui Wydad Casablanca, ulisikia kuna mchezaji mtu katoka kwamba Aziz Ki lazima aondoke, sisi tulinyamaza. Kwa sababu hata akienda kucheza yule, akienda kucheza Madrid, atakayefanikiwa sio sisi kama taifa. Watakaofanikiwa ni Burkina Faso. Kwa sababu kipindi yuko Real Madrid anaenda kucheza timu ya taifa Burkina Faso. Clement Mzize akienda Esperance de Tunis ama angeenda Al Masry ama Al Sadd, watakaokuja kunufaika ni sisi kama taifa. Umeshanielewa hilo moja. Pili, atanufaika yeye kama mchezaji kwa sababu ni kijana mdogo ambaye ndoto zake ilikuwa ni kucheza mpira. Amefanikiwa kucheza mpira. Hayo ndio maisha yake. Kulipa milioni 15 na milioni 75 ama 120 kama inavyosemwa, wewe huoni kwamba hata kama unampenda kiasi gani, jaribu tu kumwambia kijana, hii fedha ni nyingi, hebu nenda katengeneze maisha. Umeshanielewa? Mbaya zaidi ama nzuri zaidi ni kwamba na wao kama klabu wanapata fedha kwa sababu mchezaji ananunuliwa, tena ananunuliwa kwa thamani ambayo wao haikuwa thamani ya huyo mchezaji, waliweka thamani ambayo sio. Leo amepanda mpaka tunafika dola 900,000, kwa maana kwamba watu wameona kwamba klabu hii huyu mchezaji ana deserve kupata hii fedha, lakini bado anang'ang'ania. Hiyo kwetu sisi tunaitafsiri kama roho mbaya, na ndio maana sisi tunashinikiza na tutamshinikiza sana, kwa sababu tunamwangalia. Ikishindikana kwenda, siku tutamkuta Buguruni anachoma mishikaki, tutamkumbusha wewe unataka kwenda zako Esperance. Leo unaona tuchomea mishikaki Buguruni kwa ujinga wako, umemsikiliza mtu. Wewe unataka kumsikiliza mtu, angalia maisha anataka nini. Mpira tulipofikia sasa, Faisal Salum huyu, ingekuwa kupenda timu itakiwa sasa angekuwa Simba au Yanga, kisa timu. Lakini kwa nini yuko Azam? Anaangalia kwanza hela, kwamba huku mimi ninachokifanya Azam ndio kile kile ambacho ningekifanya Simba ama Yanga. Lakini je, wao wana maslahi yangu makubwa kuliko huko nikienda kuliko hapa? Akaangalia pale makubwa kuliko anakoenda, kabaki. Leo Faisal Salum anataja anataka kuchukua milioni 80. Umeshanielewa? Ni fedha nyingi mno kwenye maisha yake, inatengeneza maisha yake. Hata kistafu ukiambiwa ukienda sehemu namba hapa ndo kwa Faisal Salum, na Faisal Salum mwenyewe ndo huyu, unafanyaje? Unaelewa. Lakini leo unamkataza mtoto asiende kuchukua milioni 75 kwa sababu unamlipa milioni 15. Ukiuliza ana mkataba, hapana. Mkataba ule hapokonywi, ananunuliwa. Kinachotakiwa ni kumuuza, ndo mpira ulivyo, na mpira una biashara. Miongoni mwa biashara za mpira ni kuuza wachezaji.
Sasa kwa nini nyinyi watu wa Simba mnashindikiza sana kwamba Clement Mzize aondoke? Ni kwa masuala ya taifa tu ama kuna jambo jingine? Watu wanasema labda kwa sababu aliwafunga kwenye ile mchezo wa ligi kuu ndio maana nyinyi hamumtaki tena Clement Mzize ndani ya klabu ya Young Africans, awadhibu tena kwenye msimu huu ambao unaanza mwezi huu ujao.
Hapana, yani ingekuwa hivyo basi ungeshinikiza kwa Fiston Kalala Mayele, kwa sababu Mayele ndo kama alitukodi. Alikuwa anatufunga Aziz Ki kama alitukodi. Clement Mzize kaifunga Simba mara moja goli moja. Tushinikize kwa Clement Mzize, tumwache Aziz Ki ambaye alitufunga tangu anakuja Shimanula na Daka katufunga. Kaja akamfunga sijui nani, yani kafunga magoli kipa kibao, ana magoli zaidi ya 4 kwenye dabi. Kwa hiyo tusishinikize kwa Aziz Ki. Sisi hapa tumekaa kama taifa, hatujakaa kama Simba. Tumekaa kama Simba sisi tunataka tushinikize kwanza kwa Fiston Mayele kwa sababu ndo alikuwa anatusumbua sana. Stefano Kia sisi ndo tushinikize, kwani tusishinikize kwa Pacome? Tushinikize kwa Mzize. Mzize tunashinikiza hapa kama taifa kwa sababu tunataka siku moja timu ya taifa Tanzania inaitwa, inakuja, unaona Mbwana Samatta katoka zake Le Havre huko Ufaransa. Simon Msuva katoka zake Iraq. Anakuja hapa bwana Clement Mzize katoka zake Esperance de Tunis. Anakuja Selemani Mwalimu yuko Wydad Casablanca. Umeshanielewa? Anakuja sijui Barua yuko zake huko bwana nanili Cyprus huko anacheza. Umeshanielewa? Inakuwa kidogo afadhali hata kwamba inakuja timu kubwa unamjua kwamba huyu ndo Clement Mzize yuko Esperance de Tunis. Umeshanielewa? Sisi kama taifa kuna wakati ilikuwa anakuja hapa Thomas Ulimwengu na Mbwana Samatta tu ndo wanaocheza nje, tena nje kwenyewe wanacheza TP Mazembe. Na ulikuwa unaona ile thamani ambayo tulikuwa tunawapa, heshima kubwa ambayo tulikuwa tunawapa. Sasa leo nafasi zimetokea. Akitokea Clement Mzize anakuja toka nje, Nova Dismas anakuja Msamata, Msuva, Selemani Mwalimu, tukipata hao watano watakuja kutokea vitu tofauti. Na ndio maana sisi tunashinikiza kwa Clement Mzize, kweli tunashinikiza waache roho mbaya, wamuuze yule mtoto mmoja anaenda kupata maslahi yake, pili sisi tunafanikiwa kama taifa. Huyo Mzize atapatikana, wachezaji wengi hapa wapo ambao wanaweza kutengenezwa wakawa kama Mzize. Wana hofu ya nini?
Bwana, tuende Misri kwenye kambi ya Simba Ismailia.
Naam.
Bwana, tumeona Simba imecheza mchezo wa kirafiki na moja ya timu kule nchini Misri. Simba imeweza kupata magoli mawili, goli likifungwa na Mohamed Bajaber kutoka pale nchini Kenya, lakini vile vile goli lingine limefungwa na Jonathan Sowah.
Naam, naam. Naam.
Bwana, huyu Simba mweusi Jonathan Sowah unamzungumziaje na huyu Mohamed Bajaber kutoka pale nchini Kenya?
Kwanza Jonathan Sowah atafunga sana. Nianzie hapo, atafunga sana ligi kuu Tanzania bara. Kwa sababu alishafanya hivyo, tumemuona akiwa na Medeama, amefanya hivyo, tumemuona akiwa na Singida Black Star, na ana huo uwezo. Mwenyezi Mungu amembariki kulijua goli. Kwa hiyo kwake sina doubt. Ila kwa Mohamed Bajaber ataenjoy sana football akiwa Simba Sports Club. Ataenjoy na atajua nini maana ya mpira akiwa Simba Sports Club. Tangu ameanza kucheza mpira hajawahi kuionja ile raha ya football, atakuja kuionja akiwa na Simba Sports Club. Atafanya makubwa sana. Atafanya, nilikuwa naziona pasi zake, atafanya makubwa sana. So kwangu mimi inanivutia kuona wachezaji wapya na wanafanya vitu vizuri. Ila pre-season mimi huwaga sichukui kama vile ni ligi imeanza. Kwa hiyo nashauri ni sehemu tu ya mazoezi, watu huwa hawafikani ile kiuhakika, ushanielewa, huwa watu wana test mitambo. Ila niwaambie tu Jonathan Sowah atawafunga sana msimu huu.
Jonathan Sowah.
Atawafunga mno.
Watu wanasema kwamba Jonathan Sowah hana nidhamu.
Sasa nidhamu haichezi. Umeshanielewa, kuna wakati nidhamu haichezi. Yaani goli likifungwa huwezi kumwambia mwamuzi akasema bwana mimi goli siweki kwa sababu huyu hana nidhamu. Alafu sisi hapa ndo mabingwa wa kuishi na wachezaji wa namna hiyo. Simba Sports Club ndo mabingwa wa kuishi na wachezaji wa namna hiyo. Juma Nyoso kacheza Simba Sports Club, Haruna Moshi Boban kacheza Simba Sports Club. Hiyo kwenye kizazi changu mimi nakutajia. Umeshanielewa? Amecheza Bernard Morrison pale, umeshanielewa? Jonas Mkude hapa alikuwa anaonekana wote hawana nidhamu. Umeshanielewa? Walikuwa na sifa hiyo kwamba hawa hawana nidhamu, lakini wamecheza tena. Jonas Mkude amecheza muda mrefu zaidi ya miaka 15 yuko Simba Sports Club. Kwa hiyo leo amekuja Jonathan Sowah. Sisi kawaida yetu tunawanyosha. Wasiokuwa na nidhamu akija Simba na nyoka.
Bwana mwenyewe Jonathan Sowah amemtaka Bernard Morrison na Haruna Moshi Boban waje wambariki siku ya Simba Day. Hii inamaanisha nini bwana Cholo, shabiki wa Simba?
Kwa sababu kwanza hao ni watu ambao walitajwa kama hawana nidhamu. Cha pili wakacheza kwenye mafanikio makubwa sana kwa sababu kila mtu alishinda ubingwa hapo. Umeshanielewa? Haruna Moshi alishinda ubingwa kwa wakati wake na Bernard Morrison alishinda ubingwa kwa wakati wake, wote wakiwa Simba. Wakati huo huo wakiwa wanatajwa kuwa hawana nidhamu. Kwa hiyo anaamini kwamba kama hawa walitajwa hawana nidhamu na waliweza kufanikiwa katika hii timu, sasa naomba baraka zao ili na mimi nije kufanikiwa nikiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi hiyo nimeibrace na natamani kweli kuwaona pale tarehe 7 Benjamin Mkapa, Haruna Moshi Boban na Bernard Morrison wakimbariki Jonathan Sowah na kumpa ile mikakati namna ya kuishi katika hii klabu ili Jonathan Sowah aweze kuyafanya yale ambayo wana Simba tunayahitaji.
Unataka kumwona Jonathan Sowah akibarikiwa na Bernard Morrison na Haruna Moshi Boban.
Boban, naam.
Bwana, wakishambariki sasa watamfanyaje? Kwenye kumbariki watafanyaje bwana?
Sasa hapo una namna ya kufanya. Kubariki kuna mambo mengi. Unaweza kumwombea dua, ukamshika kichwa ukamwombea dua. Unaweza unajua kila mtu ataamua yeye. Niliona hata Rodrigo aliomba baraka kwa Ronaldo de Lima wakati wanaenda nani World Cup na Brazil. Rodrigo alienda kufuta miguu ya de Lima afu akajipakaza kwenye miguu yake, yani kwamba anafunga kama de Lima. Na unaona Rodrigo de Goes anavyofanya sasa hivi kwamba ni kijana mdogo mwenye mwili mdogo, lakini mabara yake unayaona. So Jonathan Sowah atakuja na staili yake ambayo mwenyewe ataichagua kwamba ukifanya hivi kwangu itakuwa baraka. Kwa hiyo au kitendo cha kwenda tu pale pia yenyewe inatosha kwamba ni baraka tosha. Kwa hiyo sisi tutaipokea hiyo kama Simba, na pia tutakuwa kwanza tumewamisa wachezaji wetu wa zamani kama huyo Haruna Moshi Boban, unajua tangu ameondoka hatujamfanyia chochote, unajua. So inawezekana sikio katokea chochote tukamfanyia. Bernard Morrison tumeona ametoka Simba alirudi Yanga, lakini mapenzi yake yanaonekana kabisa kwamba huyu anaipenda Simba kuliko Yanga. So akija pale tutaenjoy pia tutafurahi. Kwa hiyo naam.
Bwana, tumaliza na hili. Neo Maema akiwa na timu ya Afrika ya Kusini kwenye mashindano ya Chani akiwa amevalia kitambaa chake cha unahodha amefunga goli ambalo linafananishwa na goli la fainali ambalo alilifunga moja ya mchezaji wa Chelsea, hapa namzungumzia Cole Palmer, na wengi wamemsifia huko mitandaoni kwamba ni mchezaji mzuri mwenye uwezo mkubwa na maamuzi magumu.
Naam. Naam. Naam.
Bwana, Neo Maema ana sifa hizo na anastahili kuchezea klabu ya Simba na kuvaa uzi mwekundu ama mweupe ndani ya klabu yenu.
Ya Neo Maema ni mchezaji ambaye Simba tumemkosa tangu ameondoka Lali Bwalya. Kwa namna ya uchezaji tumemkosa, ni mchezaji wa namna hiyo. Unajua kuna wakati ulifika zinaweza zikatokea faulo za upande wa kulia ambazo akipiga mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga faulo akiwa na mguu wa kushoto, au nafasi ambayo imetokea upande wa kulia ambayo mchezaji anaweza kupiga akiwa na matumizi mazuri ya mguu wa kushoto. Tulikosa muda mrefu sana kwa sababu sisi tulikuwa na winga upande wa kushoto anatumia mguu wa kulia na upande wa kulia anatumia mguu wa kulia. Kwa hiyo ikawa tupa tabu sana, lakini naamini kwa wakati huu sasa kutakuwa na vita kubwa sana kwa sababu Elie Mpanzu anakuwa hatari sana akitokea Upande wa yeni anatumia sana mguu wa kulia. So akitokea upande wa kushoto anakuwa hatari sana, na ndio mpira wa kisasa unavyotaka. So Neo Maema akija atatuongezea kitu kwa sababu ana uwezo mzuri kutokea upande wa kulia wakati yeye anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo magoli kama yale atafunga sana kwa sababu akimchukua beki akaingia ndani kidogo ni rahisi tunaita curve zile. Tunapiga mwezi hivi, yani kama mwezi hivi, unajua zile kama mwezi yani. Kwa hiyo ni rahisi kuwafunga magoli na atafunga mno kwa sababu sisi watu wa kupasia tunao. Ina maana sisi kazi yetu tunamwambia na wewe kazi yako ukipita tunakuwekea. Tukikuwekea weka kule tunaita nyavu ndogo. Kwa hiyo ni kazi ambayo naamini akiwa na Simba atafanya mno.
Atafanya mno.
Atafanya sana.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba sasa kuelekea msimu ujao?
Watulize pressure. Sisi ni timu kubwa na Simba siku zote hajawahi kuwapaka.
Simba hajawahi?
Umeshanielewa? Hajawahi kuwapaka.
Au ule msemo anasema Simba hata kama akikonda aweza akageuka kuwa paka.
Wala hawezi kuwa mbwa. Yaani Simba ni Simba tu.
Sema Simba ni Simba, hata kama akikonda aweza akawa paka.
Yaani Simba hata akivunjika miguu, ukimwona unajua yule Simba. Yaani utamwangalia na miguu imevunjika, lakini huwezi kumsogelea kwa sababu Simba ni mnyama hatari. Akiwa polini hatari, akitokea uraiani ndo hatari zaidi.
Bwana, shukrani sana na niwatakieni kila laheri kuelekea msimu ujao ambao nyinyi wana Simba wenyewe mnaamini kwamba timu yenu inaenda kufufuka na kurejesha makombe mengi Msimbazi.
Asante sana Mnyasa.
Yatatimia hayo?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yanatimia mwaka huu.
Yatatimia. Bwana, shukrani sana.
Asante.